Kujua na kuamini. Akasema mwanangu, bila kumeza vidonge nipone ugonjwa. Akasema utapona. Basi kawa nimemfuatilia pale mahali alikuwa naabudu. Kweli nilivyoendelea kusikia neno, Mungu aliniponya jamani, sasa hivi ni mzima wa afya. Aliponya ugonjwa wa ganzi. Nilikuwa nashikwa ganzi kuanzia unyayoni, mikononi mpaka kichwani. Nilipokwenda kwa madaktari, unajua tena kwa kukimbilia wanadamu, wakasema hii mwisho ni paralyze hii. Basi kawa nimekosa amani sana, nikajua basi muda si mrefu nitaondoka. Lakini Mungu alinijalia sana, nikafanya kazi mpaka kustaafu, na leo naniona ni mzima wa afya, na nimekuja kuona jinsi maelekezo ya Mungu yaliyotendeka kwa mtumishi wake. Bwana Yesu apewe sifa. Basi sina mengi sana zaidi ya kuwaomba wote mlioko hapa mbebe huduma hii kwa maombi, kwa sababu huduma bila maombi haiendi, ndugu zangu. Mama ambaye ni ubavu wake bila kuomba, bila kumbeba kihuduma, huduma haitaenda bila wa ubavu wake kuibeba. Bwana Yesu asifiwe. Usione huduma zingine zinaenda si kwa maamuzi yao tu, hapana. Mungu anaweza kawasemesha, lakini mama ndio unayebeba huduma. Amina. Huduma nyingi sana zinadumu kama mama ukisimama imara. Mama unaibeba huduma kwa namna nyingi sana, kwa maombi, kwa kumfanyia huduma yeye, kwa kumfariji, kwa kumnenea mazuri, kwa kumtamkia mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Basi kwa sababu na mimi namshukuru Mungu kipekee na sadaka yangu ya kumshukuru Mungu, nitaomba watumishi wa Mungu mniunge mkono. Haleluya.
Amina.
Amina.
Amina. Amina.
Kama kuna chombo cha sadaka naomba.